Alisilimu kama mimi, hakuwa Muislamu. Ni shekhe ambaye ametahiniwa na Mwenyezi Mungu na uoni wa macho hajaonapo dunia. Ameweza kusoma dini kupitia alama za visha Qur'ani na kile ambacho lakini Sheikh Katani alikuwa ni imamu wetu, imamu wa miaka tele, na alikuwa Sheikh Katani. Sheikh Katani siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne, mnamo wa saa 5 usiku alijisikia vibaya ghafla, kichwa kikaa kinamuuma, lakini mchana alikuwa kwenye mizunguko yake, wala hakuwa na wasiwasi wowote, hata kijihoma wala hivi vihoma vihoma vya ajabu hakuwa navyo, na wala si mtu wa kuumwa. Ni mtu ambaye ni sahiha aljismi, ni mtu ambaye afya yake ni mzuri, isipokuwa ni yale maneno ya mshairi wa Kiswahili anasema, umauti hauna muhula, mara huja ghafula, tahamaka la haula. Kuna kauli inasema almauti yati baghtatan, umauti huja ghafla. Basi umauti wa Sheikh Katani umekuja ghafla, umetuacha sisi katika bumbuazi. Kichwa kiliuma tu, na baada ya kumuuma kichwa kile wakamsomea somea na hivi, lakini ilionekana ni presha kupanda kwa haraka. Nami nilipigiwa simu usiku huo nikitoa ushauri wa mbali wa hivi na vile, shekhe hali yake ni kadha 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 kadha. Kwa kweli nilisikitika sana, na nilishauri kwamba sasa hapo kwa alfajiri hii mpeni maziwa, kama pengine kuna kitu kibaya kala, la kama si hivyo hebu mpelekeni kidogo hapo hospitalini apimwe na daktari. Lakini wakati huo kijana anaambia miguu yake imepoa, ila kwa sababu ni mwanae mimi nilishajua nini kinaendelea, kwamba hapa hatunaye duniani. Na mwisho akanambia, shekhe, ni kweli tumeambiwa na daktari mzee kishafariki, hatuko naye duniani. Basi nasi tukasikitika masikitiko makubwa sana ya shekhe wetu kipenzi. Lakini pia uzuri ulioje, miongoni mwa mambo matatu wasiocheleweshwa, lakini maiti akifa afanyiwe mambo manne haraka haraka akazikwe. Msiba wa Sheikh Katani haukuwa na mambo mengi, haukuchukua siku mbili wala siku tatu, saati. Siku aliokufa ni siku hiyo hiyo aliozikwa, na ndio mambo ya kisuna yenyewe haya. Naam. Kwa hiyo pia jambo lake limeenda kwa haraka, na jeneza lake walillahi alhamdu limeongozwa na watu wema, na ule mji ambao ameishi kama imamu basi ndo amezikwa katika mji ule, na imeonyesha alama nzuri kwamba ni shekhe alikuwa hana maneno, alikubalika mpaka na watu wasiomjua Mungu, hasa kwa usawa, wavuta bange, wanani, wote walishiriki maziko yake, hakuna hata alobaki nyuma. Viongozi wa kiserikali, viongozi wa kidini, ni mtu alipendwa, hana baya, hana baya. Lakini mimi najifakhiri kwake kwa mambo mengi siku zote za uhai za kujuana mimi na Sheikh Katani. Mimi nafahamiana na Sheikh Katani zaidi ya miaka 20. Bahati nzuri alipoishi ndo nilipokulia mimi ndani ya Dar es Salaam hii. Mimi Dar es Salaam hii nilishakuja tokea zamani, lakini ile rasmi niliingia hapa 2002 Dar es Salaam. Bismillah 2002, hivi sasa ni 2000 na ngapi mabwana? Haya, hapo 2002 mpaka 2024 imepita miaka mingapi? Miaka 20. Basi bismillah 2002 mimi ndo bismillah naanza kukutana na Sheikh Katani. Kwa hiyo imepita miaka 20 niko naye tokea siku hizo. Wallahi wa billahi wa tallah, hata ile kwa bahati mbaya eti tukakwazana haijaitokea. Isipokuwa ninachokikumbuka mimi, kuna aya nilisoma, baada ya kuisoma, yani ile aya ile alikuwa akiandika na zile mashine zake pale chuoni, wakati ana type, lakini namsomea aya kama pengine ana khutba, maana ni khatibu pia sana. Kwa hiyo anataka kutoa mada, kwambia hebu nisomee hiyo sura Fathi, inna fatahna laka fathan mubina. Ehe, ana type ta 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 ta, sawa, au hadithi nisomee, ana type. Sasa Unajua sisi tulikuwa vijana wadogo, haui makini kile unachoelezwa na shekhe. Huko unamtajisha, huko unaangalia pembeni na kuongea na umma. Sisi hapo hatujaanza mimbarini. Sasa ikawa namtajia kitu kama nakitaja mara tatu tatu kwa kauli tofauti. Sawa, inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna, sawa, laka fathim mubina. Sasa unaongea huku na huku. Hapo akanipozia sauti, we Uthman, kuwa makini kama mwalimu. Sasa niandike ipi? Mfano wake hivyo. Na alistahiki kwa sababu ilikuwa ni mwalimu, ndo nikatulia pale. Kama uko na mimi hebu fanya basi, wacha mchezo. Basi ndo nikatulia, nikamwambia hivi shekhe andika, basi akawa na tape. Hao ni umeona. Alafu akaniambia sikiliza, hivi ndivyo? Hivyo mbona ndio hivyo tamam. Hilo tu basi. Na wala sijachukia kwa sababu ni shekhe, ni mwalimu, na kweli nilikuwa nafanya mchezo kwa sababu ya ujana. Mtu mzima baba yetu. Lakini utu uzimani huu akanipa nami ushekhe na akaniheshimu sana, nami nikampenda, lakini yeye ananipa hivyo, ila mimi najua ni mwalimu wetu. Na hapa utu uzimani sasa, Mwenyezi Mungu alipokuja kubadilisha utu uzima na hali tofauti tofauti, sikuwahi kumuonyesha dharau, lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikuwahi kuto kumtendea haki yake hata siku moja, ila kinachonifariji hivi sasa pamoja ipo kaburini, yani kitu ambacho nimefarijika, nishawahi kumwombea Sheikh Katani sadaka kwa Waislamu. Basi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye kabla ya kifo chake alistadili, alitoa dalili, alitoa ushahidi kwa haya. Basi hata itumwe shilingi 100 kutoka Marekani iwe usiku, mida nimeiona, sikuwahi kuchukua hata senti 5 ya Sheikh Katani. Pamoja ananiamini sana, pamoja hafuatilii, pamoja haoni. Kwa hiyo ninafurahi, na jana nimeingia katika kaburi lake Sheikh Katani nikiwa nasema, ndugu yangu nenda, mimi nilichofanikiwa nimekutendea wema, nawe umenishukuru sana. Lakini moyoni nasema wewe umeondoka, lakini bado hujaondoka, dhikri zako zipo, mkeo yuko, watoto wako wapo, rafiki wa kweli hakuachi kwa namna yoyote ile. Lakini kitu chengine ambacho jana nilimchukua Sheikh Haidar, kwa sababu Sheikh Haidar alishtuka sana kusikia msiba wa mwenzi wake, na taarifa zilizotoka, alipigiwa simu Sheikh Haidar kutoka Kongo, mtu anampigia, halo Sheikh Haidar, alipoitikia naam, yule mtu asema alhamdulillahi rabbil alamin, kumbe hujafa wewe. Kwa hiyo pia jamii ilijua ni Sheikh Haidar ndo kafariki. Ila sasa wakati nimemchukua Sheikh Haidar kama mlemavu mwenzio wa macho, walikuwa pamoja katika zawia yetu hii. Maanake hichi kikao chetu shekhe ni cha watu wanne: Sheikh Omar Muhia, Sheikh Hassan Ngonyo chuma cha Mkuranga, Sheikh Katani na Sheikh Haidar. Wengine wote waliobakia ni wageni waalikwa, lakini hawa ndo waasisi wa Javiili. Kwa hiyo nguzo hizi moja ndo imetuondoka. Sasa tulikuwa na mmoja Sheikh Muhammad, naye ni mpofu. Tumeenda naye jana wakati nipo kwenye gari yangu, wamekaa nyuma na mbele amekaa mzee wetu, nami nikiwa dereva. Nikampigia yule kijana wa Sheikh Katani, mtoto wake yule ni mtoto mashallah, alinipigia saa 11 alfajiri kunieleza hali ya mzee, na akiniambia, Sheikh, nimeanza kukupigia wewe kabla ya yoyote, sababu wewe ni daktari, unajua cha kuniambia, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kifupi umauti wa Sheikh umekuja ghafla. Sasa kupitia jambo hili, wakati ile simu inaingia, maanake ni ule wakati nitaka kusali alfajiri, kuangalia naona imetokea namba ya Sheikh Katani. Nikasema shekhe si kawaida yake kunipigia mida kama hii, kwa sababu shekhe anajua pengine mtu kisha sali anafanya adhkari au ndo ataka kuingia alfajiri. Nikaipokea kwa haraka nimsikilize, na hapo tena nilikuwa kitandani hivi kusikiliza ile sauti. Ni sauti ya Sheikh Katani, ni sauti yake kabisa. Nikamwambia salamu alaikum, kwa sababu yeye ananiambiaga salamu alaikum maalim, ananiambia hivyo. Basi ile sauti nayo iliniambia salamu alaikum shekhe. Akasema leo kumbe shekhe ameniita shekhe, hajaniita maalim. Nikamwambia naam shekhe, nakusikiliza. Akaniambia mimi ni kijana wake Sheikh Katani. Olo, kumbe ni mtoto wake.
Yani sauti yake inafanana balaa, inafanana sana. Akanieleza 1 2 3, nikalikariri lile sauti ya mwanaye ni copyright na mzee wake. Sasa jana wakati naenda mazikoni, nyuma yuko Sheikh Haidar, pembeni yuko Sheikh Muhammad, wote ni walemavu wa macho, na mimi ndo niliwapa hizo taarifa, ila Sheikh Haidar alizipata pia upande mwingine kwamba tunaenda kumzika Sheikh Katani. Sasa wakati tunaenda tunaongea mazuri yake, nikajisikia kumpigia yule kijana wake, maana ndo yuko na simu ya babake, nimwambie bwana, maziko si ndo ile ile saa 10, ndo hivi sasa tuko Ilala hapa tunakuja. Sasa wakati napiga nimeweka loud speaker ili na hawa tutakapopata taarifa wote wajue. Kwa hiyo nimewasurprisisha, sikuambia nampigia. Sasa ile simu inapokeleka tukiwa ndani ya gari, ikasema halo. Basi we Muhammad kipofu kashtuka, subhanallah. Vipi? Tukaongea yule Muhammad ambia Sheikh, nimeshtuka. Nikamwambia nini? Hii sauti inafanana sana na Sheikh Katani. Nikajua yeye sasa kwamba alikuwa hajafa au ilikuwaje kazimia tokea alfajiri mpaka saa hizi saa 8 tena. Kwa hiyo pia vile vile kila saa tunampigia mtoto wake kuisikia ile sauti, na tuliwaza kwa sababu ni mtu zetu mengi zaidi Allah ndo anajua, hususan ndugu zake. Lakini kwa ufupi haya ndo tunayoyajua kuhusiana na Sheikh Katani, kwamba tumeishi naye kwa vyema. Na Sheikh Katani maisha yangu sijai kumuona akizembea katika ibada, sijai kumuona akachotwa na hisia za kidunia. Anapenda kusalisha, ni mtu anapenda kutoa hutuba, na miongoni mwa mambo mimi hasa kaniambia tia sheli pale Buguruni, na akienda kutoa watu wanampenda, na baadhi ya misikiti kadhaa ilikuwa yeye si kama sisi twasubiri kuitwa bwana, lakini yeye hasubiri, yeye hasubiri, atafute sehemu afikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya aliniuliza Sheikh Simon Gwa, inanivutia sana na lile jambo asili yache. Muda mchache ameweza kupata kipande kifupi ambacho kikionyesha maneno ya hisia ya Sheikh Katani. Sasa ndo najiuliza kichwani, akapata kipande hicho akakitumia, na ni kipande ambacho jana nilikuwa nimekaa na mamangu mzazi, machozi yanamtoka, Sheikh Katani akiwa anasema sisi huu mtihani wa macho ni mtihani mzito ambao Allah ametupa nao wake. Hakuna hata mmoja anasema mke wangu mzuri, humjui mkeo, ila tuna au ndo anamtamani yeye, uwezi ukajua. Ni maneno ya hisia ambayo yameendana na ile sehemu ya msiba wake.